Kutoka kijiji kidogo huko Chato hadi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni hadithi ya Dr. John Pombe Magufuli, kiongozi shupavu aliyepigania maendeleo, uchumi na haki za wanyonge. Hii siyo hadithi ya kawaida, ni simulizi ya mtu aliyebadili historia ya taifa lake kwa kazi, uadilifu na uzalendo. John Pombe Magufuli alizaliwa Oktoba 29 mwaka 1959 katika kijiji cha Chato, mkoa wa Geita. Alilelewa katika familia ya kawaida yenye maisha ya kijijini ambapo alijifunza thamani ya kazi ngumu na nidhamu tangu utotoni. Alisoma katika shule za msingi na sekondari kwa bidii, akavuka changamoto nyingi na hatimaye kujiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambako alihitimu masomo ya sayansi na kemia. Alianza kama mwalimu akifundisha vijana na kujenga kizazi kipya cha wasomi. Magufuli hakuwa mwanasiasa wa kawaida. Aliingia bungeni mwaka 1995 kama mbunge wa Chato, lakini haraka akajulikana kwa kazi yake ya uadilifu na uwajibikaji. Alianza kama naibu waziri wa ujenzi, kisha kuwa waziri wa ujenzi kwa vipindi tofauti, ambapo alisimamia miradi mikubwa ya barabara na miundombinu. Alijulikana kama bulldozer kwa sababu ya msimamo wake mkali dhidi ya uzembe na ufisadi. Mwaka 2015 Magufuli aligombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM na akashinda kwa kishindo. Ndipo historia mpya ya Tanzania ilipoanza. Alianza kazi mara moja kupambana na ufisadi, kuimarisha uchumi na kuboresha huduma za jamii. Alisimamia ujenzi wa reli ya kisasa SGR, ununuzi wa ndege mpya na kuboresha sekta ya afya kwa kujenga hospitali nyingi nchini. Hakuwa kiongozi wa maneno bali wa vitendo. Alipunguza matumizi ya serikali, alisimamia nidhamu kwa viongozi wa umma na kuanzisha sera za hapa kazi tu zilizoleta mabadiliko makubwa. Machapisho ya kihistoria yatasema nini kuhusu Magufuli? Wengine watamkumbuka kama rais aliyewaheshimu wanyonge na kuwapa nguvu. Wengine watamwona kama shujaa aliyepambana bila hofu dhidi ya rushwa na uzembe. Lakini jambo moja ni wazi, jina lake litaendelea kuishi milele katika historia ya Tanzania na Afrika kwa ujumla. Tarehe 17 Machi mwaka 2021 dunia ilipoteza shujaa huyu, lakini kazi zake na maono yake yataendelea kudumu vizazi na vizazi. John Pombe Magufuli alitufundisha kuwa maendeleo hayaji kwa maneno matupu, yanahitaji kazi, nidhamu na uzalendo. Leo tunaishi katika taifa lenye miundombinu imara, uchumi madhubuti na dira ya maendeleo kutokana na juhudi zake. Tunamkumbuka Magufuli kama kiongozi wa vitendo, mtu wa kazi na mpambanaji wa haki. Usisahau dondosha like, comment na subscribe kwa simulizi zaidi za kihistoria. Tumwombee pumziko la amani kwa mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli. Hapa kazi tu.